Mtumikia Yesu. Baba we mama we, utamtumikia nani?
Linda nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe leo utamtumikia.
Hatuna neno. Chagua leo Mungu leo. Chagua leo Mungu leo. Chagua leo Mungu leo. Chagua leo.
Tukiendelea. Haleluya. Wangapi wanakumbuka ya kwamba Yesu amemwangusha shetani? Ameanguka namna gani? Haleluya. Anguka. Oh, nimesahau. Hiyo wanadansi wao wasimami. Nimesahau. Kumbe wao wanadansi. Wanjeka tuonyeshe. Wanadansi namna gani? Tuonyeshe venye wao wanadansi.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa tunaanza hapa chini, tunapanda, tunampea Bwana sifa. Haleluya. Amen. Maana inasema tumpe Bwana utukufu na nguvu. Haleluya. So tunaanza wapi? Hapa. Ha, ha, ha. Ha, ha.
Fanya rehearsal.
Haleluya. Twende.
Aha. Aha, yeye kumbe umejua. Jipigie makofi mazuri.
Haleluya, wapi? Wapi? Wewe. Kuna mtu hajadansi pale, nimemuona na huyo ndiye anafanya tuimbe tena. Mwangalie jirani yako kama amedansi. Haleluya. Unasema namna gani? Anasemaje? Aya, atena naye. I want us to run the race for the last time.
Kweli wewe Mungu mwaminifu, tunakushukuru, tunasema ni asanti kwa sababu unatupenda na unatujua kila mmoja wetu. Tualika uenende pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. To appreciate praise and worship. Tuchukue viti vyetu na tuweze kukaa. Bwana asifiwe. Praise God. Naitwa Minister Joyce, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninafurahia wema wa Bwana kwa sababu ya kunipatia nafasi ya kuwa hai siku ya leo na pia kushuhudia mema yake. Bwana asifiwe. Na wakati nilikuwa na tafakari mema ya Bwana, nikajua kwamba kama si upendo wa Mungu hatuwezi kuwa jinsi tulivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni nafasi nyingine ya kuambia Mungu ni asanti, aendelee kututumia, aendelee kutuinua ili tukaweze kumpendeza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninawapenda, nimeshirika kuwa mbele zenu. Asante Reverend, kwa sababu kuna mahali unaweza enda uambiwe haiwezekani, ni mimi tu. Bwana asifiwe. Lakini Reverend wetu anataka watu wakuze vipawa, na katika kutumika ndivyo tunajua hata vipawa za wengine. Bwana asifiwe. Praise God. Kama tunavyojua siku ya leo ni siku ya inaitwa nini? Mitende, si ndio? Palm Sunday. Kwa hivyo nadhani wale wamepitia njiani tofauti, tumeona watu wanapita wamebeba matawi, wengine walianza asubuhi na nyimbo tofauti. Na kuna kitu huwa natafakari nasema, saa zingine unakuta kanisa inakuwa na mitindo ama ile mitaratara ile inafuatwa katika kanisa, na washirika ni wengi na wanafuata vizuri sana, lakini ndani ya mioyo yao unakuta ni kufuata kikundi. Bwana asifiwe. Kuna kutenda kwa sababu ulikuta watu wakitenda, na kuna kutenda ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama vile tunajua ni siku ya mitende, watu wanatembea wako na yale matawi, na nilikuwa na tafakari hiyo siku. Unajua kuna ile tunajua yes, Yesu alipitia Yerusalemu, watu wakasimama kwa njia wakamshangilia wakiwa na yale matawi, lakini watu wajui kutoka hapo inakuanga namna gani. Bwana asifiwe. Na nikakuwa na hiyo tamaa ya kutaka kujua hata kama walikuwa na ile matawi, then what? Baada ya hiyo halafu, Bwana asifiwe. Na nikakuja kuelewa kwamba, na najua wengi labda hata wajui, ni kwamba wakati wale walikuwa wanashangilia Yesu walikuwa na yale matawi, na huwa mnaona watu wanaenda na hiyo matawi, wengine wakimalizia matawi wanafanyanga nini nayo? Wanaweka kwa nyumba, na wengine kwa matatu pale mbele inaenda ikionekana. Halafu ya hiyo, umuhimu wa hiyo mitende ni nini? Baada ya hiyo inakuanga aje? Bwana asifiwe. Unajua ukikuta watu wanafanya kitu na unafuata, lakini ujue mbele ni nini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilitamani kujua kwa nini mitende inatumika na baada ya hiyo inakuwa nini. Bwana asifiwe. Unakuta wakati wanatumia ile miti ya mitende wakishangilia Yesu wakati alikuwa anaingia pale Yerusalemu, hiyo utasoma katika kitabu ya Mathayo 21 kuendelea. Bwana asifiwe. Wakitoa yale matawi wanashangilia Yesu wakati alikuwa anaingia Yerusalemu. Na baada ya hiyo matawi ikimaliza sherehe yake hiyo siku huwa haitupwi. Bwana asifiwe. Inawekwa, si mnaona kuna wakati nafika Catholic wanapakwa jivu. Inawekwa, inakauka, inawekwa vizuri. Wakati wanapakwa jivu, ile mitende ndio huwa inafaa kuchomwa. Hiyo jivu ndio Wakristo wanapakwa hapa. Bwana asifiwe. Yawakumbusha nini? Walitoka mavumbini na watarudi. Bwana asifiwe. Tunapojitayarisha kifo ya Yesu. Praise God. Kwa hivyo mjue wakiona watu wakiwa na mitende haikuwangi imemaliza kazi siku ya leo. Bwana asifiwe. Ilikuwa inawekwa ndio inachomwa, inatengeneza ile jivu. Padri anakuja akipaka watu wapi? Msiseme alichoma makaa akapaka watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafurahia kwamba Yesu alipotenda hayo, hata sisi tuko na hiyo imani. Bwana asifiwe.
Praise God. Tuko pamoja? Kwa hivyo kama ulikuwa na matawi yako umepewa, uweke ujue kuna kazi yake, na sijui kama utamalizia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ni siku njema, wengi wametembea, wamefurahia ukumbusho wa Yesu akiingia Yerusalemu, kwa sababu tunangojea kifo na kufufuka kwake. Lakini siku ya leo sijakuja kuzungumza kuhusu siku ya mitende. Bwana asifiwe. Kwa sababu niliangalia tunaweza kukumbuka hiyo siku, tutoe matawi, lakini kama mioyo yetu haiko sawa, hata Yesu akuje, tumshangilie, akufe na afufuke, kama hatujatengeneza mioyo yetu na hatujakuwa na imani ya kumwamini, ni kazi bure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaenda kuangalia katika kitabu ya Samuel, Samuel 1, First Samuel chapter 1 verse 1 to 18. Ni neno tunajua sana, tuwa tunalisoma sana, tumelisikia sana, na ningeuliza Minister Muigai atatusomea. Bwana asifiwe. Tusikie neno linasema nini. Ni neno tumelijua sana na tumelisoma sana, alafu tutaendelea. Bwana asifiwe. Na tusilale. Ukiona mwenzako ameanza kusema amen, mwambie tujafika kwa amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitaruhusu Minister Muigai apewe mic kama iko tayari.
So nitasoma kwa Kiingereza. Yeah. Lakini nafikiri tunaweza wekewa Kiswahili ndio tusome mara moja badala ya kusoma mara mbili. Kwa hivyo tuwekee Kiswahili. Basi Biblia inasema hivi: kulikuwa na mtu mmoja mjini Rama katika nchi ya mlima ya Efraimu aitwaye Elkana wa kabila la Efraimu. Yeye alikuwa mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu. Elkana alikuwa na wake wawili, mmoja aliitwa Hana na wa pili Penina. Penina alikuwa na watoto lakini Hana hakuwa na watoto. Kila mwaka Elkana alisafiri kutoka Rama kwenda kuabudu na kumtabikia Mwenyezi Mungu wa majeshi kule Silo. Huko watoto wawili wa kiume wa Eli, Hofni na Finehasi, walikuwa makuhani wa Mwenyezi Mungu. Kila wakati Elkana alipotoa tabiko, alimpa mkewe Penina fungu moja la nyama ya tabiko na fungu moja moja kwa watoto wake wa kiume na wa kike. Lakini Elkana alimpa Hana fungu moja, ingawa alikuwa anampenda sana na Mwenyezi Mungu hakuwa amemjalia watoto. Lakini Penina, mchokozi wa Hana, daima alikuwa akimkasirisha vikali na kumuudhi Hana kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakumjalia watoto. Mambo haya yaliendelea mwaka baada ya mwaka. Kila mara Hana alipokwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, Penina alimkasirisha Hana hata ikawa Hana analia na kukataa kula chochote. Elkana mumewe kila mara alimuuliza, kwa nini unalia? Kwa nini hutaki kula? Kwa nini una huzuni moyoni mwako? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10 wa kiume? Siku moja walipokuwa wamemaliza kula na kunywa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu huko Shilo, Hana akasimama. Wakati huo kuhani Eli alikuwa amekaa kwenye kiti karibu na mwimo wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hana alikuwa na huzuni sana, na alipokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu akawa analia kwa uchungu. Akaweka nadhiri akisema, E Mwenyezi Mungu wa majeshi, kama tu utayaangalia mateso yangu mimi mtumishi wako, ukanikumbuka mimi Bila kunisahau mimi mtumishi wako, ukanijalia mimi mtumishi wako mtoto wa kiume, nitakupa wewe Mwenyezi Mungu mtoto huyo awe wako maisha yake yote, wembe hautapitia kichwani pake kamwe. Hana aliendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, na kuhani Eli akawa anaangalia midomo yake. Hana alikuwa akiomba kimoyomoyo, lakini midomo yake ilikuwa inacheza cheza, ila sauti yake haikusikika. Hivyo Eli akafikiri kuwa Hana amelewa. Kwa hiyo Eli akamwambia, utaendelea kulewa hadi lini? Achana na kunywa divai. Lakini Hana akamjibu, sivyo bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye taabu mno. Mimi sijanywa divai wala kinywaji kikali, bali nimekuwa nikimtolea Mwenyezi Mungu yaliyomo rohoni mwangu. Lakini usidhanie kuwa mimi ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwa muda wote huu nimekuwa nikisema mahangaiko yangu na taabu yangu. 17. Ndipo Eli akamwambia, nenda kwa amani, naye Mungu wa Israeli akupe kile ulichomwomba. Mstari wa mwisho, Hana akasema, naomba nami mtumishi wako nipate kibali mbele yako. Hana akaenda zake akala chakula na hakuwa na huzuni tena.
Amen. You appreciate minister. Bwana asifiwe. Hilo neno tumelisoma mara mingi na kila mtu anajua hiyo story ya Ana na Penina. Na wakati nilikuwa na tafakari hii neno katika hii kitabu ya Samueli wa kwanza, kuna watu watatu ambao wamezungumziwa pale ambao ni kuna Samueli, kuna Daudi na kuna Saulo. Bwana asifiwe. Na hao watu watatu ndio wametajwa pale sana katika hiyo kitabu ya Samueli wa kwanza, na kila jina lilikuwa na maana yake. Bwana asifiwe. Praise God. Samueli pale inamaanisha God hears ama Mungu anasikia. Bwana asifiwe. Praise God. Maana ya Samueli kwamba Mungu husikia. Bwana asifiwe. Na pia tunaona kuna pale Elikana. Bwana asifiwe. Elikana nayo inamaanisha kwamba God has acquired. Bwana asifiwe. Tunamwona Elikana wakati alikuwa anapata wale wake. Bwana asifiwe. Na unafaa ujue kwamba Ana ndiye alikuwa mke wa kwanza. Bwana asifiwe. Praise God. Na tena kuna Ana ambayo inamaanisha grace ama favor. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila jina, hata wakati napewa watoto majina, tujue kuna kuanga na maana ya jina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ana pale inamaanisha grace ama favor. Bwana asifiwe. Naye Penina inamaanisha power. Bwana asifiwe. Yaani Penina mtu wa roho ya kudhihaki. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona pale kuna karakta za hao watu katika Samueli wa kwanza, lakini mahali ningetaka kuweka ujumbe wangu zaidi ni kuhusu Penina na Ana. Bwana asifiwe. Praise God. Na tunapoangalia, nilikuwa na tafakari hili neno, wakati Elikana aliona amepata mke wa kuoa, akachukua Ana. Na tunaona Elikana alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anapenda kila wakati kutimiza neno la Mungu kwa kwenda kutoa dhabihu. Bwana asifiwe. Na imefika wakati ameoa Ana. Bwana asifiwe. Na wakati amepata pale Ana, Ana hakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Praise God. Bwana asifiwe. Na wakati ilifika Ana hawezi kupata mtoto, waliendelea kuishi na kumtumikia Mungu. Lakini kama desturi ya kitambo, ungekaa na mwanamke na ambaye hawezi kupata watoto, hawezi kurithi ile boma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mke wa pili akaingia pale. Bwana asifiwe. Na nilikuwa na tafakari kwamba sababu nitaka kujua kwa nini huu mtu akakuwa na wake wawili. Bwana asifiwe. Nikaona kwamba Elikana alienda kukua na wanawake wawili na alikuwa mtumishi wa Mungu, na hiyo haikuwa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii mashida zote zinapata Ana, zinapata Elikana hapa ni kwa sababu kuna mahali hata yeye aliteleza. Bwana asifiwe. Kwa sababu kulingana na mapenzi ya Mungu ni mtu akuwe na mke mmoja ama ni wawili.
Inasema siku hizi watu wanaweza kuwa na wengi, lakini kulingana na neno la Mungu mtu akuwe na mke mmoja. Na ndio pale Genesis tunaambiwa mume ataacha wazazi wake afanye nini? Pate mpendo wake, na hao wawili wataunganishwa wakuwe kitu kimoja. Hakuna mahali imesema watakuwa watatu ama wanne wakuwe kitu kimoja. Kwa hivyo wakati Elikana nilikuwa naangalia naona hata hii masaibu walikuwa anapata kwa boma yake ingine ni ya kujiletea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati Elikana alileta mke wa pili, hakungekuwa na amani pale tena. Na wakati Hana hana amani, hata Elikana hana amani. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna siku tulifundishwa hapa na Deaconess Eunice. Wamama wakiamua kuondoa amani mahali, hata wazee, hata wakuwe na pesa gani, hakuna amani. Nilikuwa na tafakari na imagine vile Elikana alikuwa mtumishi wa Mungu, anaenda kutoa dhabihu, lakini kwake hakuna amani. Bwana asifiwe. Labda saa hii asubuhi wakiondoka ni kelele zilianzia na Penina, wakiendelea ni kelele, na akifika pale anashindwa walitoa dhabihu namna gani. Bwana asifiwe. Lakini moyo wako ukiwa safi, kuna wale watu hata wakiambiwa hawasikia, ni Yesu waombee. Bwana asifiwe. Na wakati nilikuwa natafakari mambo ya Ana, nikasema kweli mama alikuwa mvumilivu. Praise God. Kama sisi kila mtu amekuwa na mama na tunajua umuhimu wa mzazi, si ndio? Kuna wakati nafika kama tuseme ukiwa miaka 4, unaonanga mama ndio kujua kila kitu, si ndio? Mtoto mdogo miaka 4, unaona huyo mama yako ndiye anajua kila kitu. Bwana asifiwe. Iti ama shikanishi hata kitu. Bwana asifiwe. Praise God. Na ikifika miaka 18, sasa hapo ndio unaona kwamba saa zingine hata mamako anakaa amechapa, anakaa jui vile kunaendelea, yeye ni analog, si ndio? There is a way we describe our parents, si ndio? Hata wazazi, hata sisi, hata kama uambiwi, kuna mahali wanajuanga kuko hivyo. Wewe unajifanya uko juu, lakini ujue kuna mahali unawekangwa huwezi ambiwa. Bwana asifiwe. So akifika 18 anaona mamake ako, mtu anaonanga mamake ako awkward, si ndio? I'm describing a woman. Bwana asifiwe. Then inafika 25, unafikiria mamako anajua kitu kidogo tu, na si lazima tumuhusishe na mambo yako, si ndio? Na ndio nakutaka hapo, ndio hata watoto ukiwarekebisha ndio wanachomoka, hawataki kujua, they do their own things. Bwana asifiwe. Praise God. Tukifika 35 years unafikiria huyu mama kwamba hata mkifanya vitu ni lazima mama ajue kweli ama nisimwambie. That is the age of 35. Bwana asifiwe. Tukifika age ya 49 unajiuliza kwamba hii mambo ninafanya ni lazima niambie mama, ni lazima mama ajue kunaendaje. Praise God. Ukifika 65 ndio unasema I wish naweza kuwa na mama, ningemtunza vizuri, nikae na yeye, aone pesa zangu, afurahie matunda yangu. Lakini katika ile maisha tulianza kukaa, tulianza kuona mama kama ni kitu duni. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo maisha iko. Na ukiangalia hata watu wengi wale ambao wamepoteza wazazi wao, they live on regret. Nasema I wish saa hii niko na pesa, mamangu angekuwa aone nimepata kama mjukuu, aone nimemweka maisha mazuri. And that is human being. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu najua na tafakari, anaona ako kategori gani ya kuona leo siwezi fanya kitu niambie mama, ama nifanye peke yangu, ama I wish I knew. Bwana asifiwe. Praise God. That is normal life of human being. Bwana asifiwe. Turudi kwa huyu mwanamke alikuwa anaitwa Ana. Nataka utafakari hiyo, uangalie mahali umefika. Na mzazi kama uko na mama unamchukulia namna gani? Bwana asifiwe. Umemweka kategori gani? Ni ule kila kitu ukifanya hata hutaki kujua kuna mama, unaignore na exist. Ni ule mtu wakati atakuwa anahitaji anaona sasa hapa nahitaji mama, already ashaenda. Tuheshimu wa mama. Bwana asifiwe. Na tulinde wazazi wetu. Praise God. Turudi kwa Ana. Wakati nilikuwa na tafakari hii neno la Ana, nilikuwa naangalia naona kwamba Ana wakati alikuwa pale alikuwa ni mama wa maombi. Praise God. Na wakati Ana alikuwa kila siku anaamuka, kwa sababu hakuwa na mtoto ambaye alikuwa analinda.
Ameweza kupata mtoto. Nikaona alikuwa amefungwa tumbo lake ili Mungu akajitukuze. Bwana asifiwe. Na ikafika mahali kwamba ni wakati umefika wa kwenda kumtolea Mungu dhabihu. Na wakati ilikuwa mtindo pale wa mume wake kwenda, alikuwa anaenda na familia. Bwana asifiwe. Lakini Ana jukumu lake ama ile kitu alikuwa amepatia umbele ilikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe. Hata sio Elikana, huyu alikuwa anamuita my love. Praise God. Lakini alikuwa ameweka Mungu mbele ya mambo yote. Hata kukosa mtoto kwake hakuangalia the surrounding ile ilikuwa inamsurround. Bwana asifiwe. Na ndipo tunaona tukiendelea kusoma hilo neno kwamba kila wakati Penina alikuwa na mudhihaki Ana. Bwana asifiwe. You can imagine mko kwa boma moja na mko na bibi moja ako na watoto na huyu mwingine hana. Bwana asifiwe. Praise God. Wale wamezaliwa ama wamelelewa mahali kuna familia mbili wanaelewa kile ninasema. Praise God. Anaamuka kila asubuhi, huyu mama Penina akiamuka, anaamuka, anafurahisha watoto wake, anawapikia breakfast, anapelekea mume wake, lakini Ana hata anashindwa amke mapema kwenda wapi. Bwana asifiwe. Yaani naona huyo mama alikuwa na kusononeka usiku kucha. Bwana asifiwe. Na akilala akitafakari vile Mungu anaweza mkumbuka. Lakini anapoamka asubuhi akienda nje ni kelele mingi. Bwana asifiwe. Ule Ana hakuwa anampatia, ule Penina hakuwa anapatia Ana nafasi hata ya kupumua. Bwana asifiwe. Kama ni watu wa siku hizi, nina imagine labda alikuwa anaamka anamwambia uliolewa ukiwa wa kwanza, kwa hivyo Bwana asifiwe. So what? Bwana asifiwe. Ulikuja ukiwa wa kwanza ukijiita wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Wapi watoto? Praise God. Nilikuwa naona Ana alikuwa na kilio kingi. Bwana asifiwe. Naye Penina alikuwa na malingo ambayo haiwezi eleweka. Bwana asifiwe. Hakujua kwamba hata watoto wako na wao ni Mungu amempatia. Praise God. Lakini nafurahia wakati Elikana alikuwa pale, alikuwa anampenda kwa moyo wake wote. Bwana asifiwe. Na hii ni very practical hata kwa maisha ya siku hizi. Wale wako na boma ziko na wake wawili, ukiulizia historia ilifika aje ikakuwa hapo, either kukuwa na mtoto ama kulikuwa na pressure mahali. Bwana asifiwe. Lakini Elikana hakutoa upendo wake kwa Ana. Bwana asifiwe. Praise God. Aliendelea kumpenda, aliendelea kumwonyesha kwamba mimi ninatosha kwako. Lakini kama mwanamke bila mtoto hauwezi ridhika. Hata ukiitwa my honey, my sweetheart, my baby, haitoshi. Bwana asifiwe. Ana alikuwa anaona kuna kitu anakosa pale. Praise God. Na wakati alikuwa na kilio, na imagine kila usiku alikuwa analala akiomba, akililia Mungu wake, akimwambia mkumbuke na mtoto. Bwana asifiwe. Lakini Penina ni kumshusha chini. Bwana asifiwe. Na nilikuwa naona kwamba huyu mwanamke alikuwa na imani ya juu. Ni mara ngapi hapa kanisani umesikia mtu ameongea kinyume yako ama kitu yako, alafu unatoroka kanisa? Bwana asifiwe. Nina imagine vile Ana alikuwa na uvumilivu. Bwana asifiwe. Alikuwa na that patience. Bwana asifiwe. Alikuwa na kuvumilia akijua kwamba siku moja Mungu atatimiza. Bwana asifiwe. Na hiyo pia haikushusha bwanake asikose kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Ingekuwa ni siku hizi ungesema labda ni kwenu kuna shida. Na kwa sababu alikuwa na Penina na akakuwa na watoto, kwa hivyo angelaumu mume wake kwa sababu alijua yeye ndiye ako na shida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninaona Penina ana shida akidhihaki umama. Kila wakati ni kumshusha moyo. Naye Ana alikuwa anakaa kila wakati ni kumwomba Mungu, kulilia Mungu, kumwambia Mungu nisaidie. Bwana asifiwe. Na wakati huu Ana alikuwa pale, ninaona mama ako chini ameshushwa, ajui aelekee wapi, ajui afanye nini. Na haikuwa ya kitu ya mwaka moja ama miaka mbili. Bwana asifiwe. Ilichukua muda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ana aliendelea kutumainia Mungu kwamba siku moja akaweze kumkumbuka na mtoto. Na wakati ule ako pale chini, hakukosangi watu wa kukushusha zaidi. Bwana asifiwe. Ninaona hapo Elikana anamwambia, kwa nini unahuzunika? Bwana asifiwe. Hata kama alikuwa anampenda, kwa nini unahuzunika Ana? Ana anaona hii haitoshi. Na ninaona Ana hata kama si vile hakuweza kumjibu mume wake, wakati alimwambia kwani mimi sitoshi kuliko vijana wako 10. Bwana asifiwe. Hiyo ni maneno ya Shusha. Bwana asifiwe. Najua Ana kwa moyo alikuwa anasema labda mbona ananiongelesha sarcastically. Bwana asifiwe. Ama ananikata na niko na uchungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati Elikana anamwambia ati kwani mimi sitoshi kuliko vijana wako 10? Lakini kwa Ana hiyo ingetosha. Bwana asifiwe. Hata angeitwa jina gani haingetosha. Siku hizi ukiona wale wamama ambao wametafuta watoto wamekosa, wengine wanajaribu mbinu zote za kisayansi wanashindwa. Wanakutaka pale kama wamesononeka, anakwambia mimi hata nikiambiwa nikauze shamba langu nitauza na nitaleta hata kama ni milioni 2, bora ama ni milioni nilete, bora nipate mtoto nione nimenyonyesha. Bwana asifiwe. Furaha ya mzazi na furaha ya mama kama umeolewa ni kuwa na mtoto. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Ana alikuwa anajua pale hata kama ni urithi hangepata, kwa sababu kulingana na desturi ya wakati ule haungeweza kurithi chochote kama una watoto. Bwana asifiwe. Lakini Ana akaendelea kumtumainia Mungu. Bwana asifiwe. Huyu bwana yake hata kama alikuwa na upendo umezidi, haikutosha Ana. Bwana asifiwe. Lakini kitu inanifurahisha ni kwamba wakati Ana alikuwa anadhihakiwa na Penina, hakuna siku alisimama wakajibiana. Praise God. Ana hakuwa na neema ya kusimama ajibu Penina. Bwana asifiwe. Mara nyingi sisi tukipigiwa kelele ama tukifanyiwa jambo tunasimama tunasema utanijua, utajua hujui. Bwana asifiwe. Lakini tunaona Penina hata kama alimuongelesha mambo ya kumkera moyo, hakuna siku Ana alisimama akajibu. Bwana asifiwe. The best weapon for you as a Christian is just prayers. Bwana asifiwe. Hana alijua siri ni kwenda kwa magoti. Na ndio sababu kwa kila wakati anatoka wakienda kwa hekalu, anaenda anapiga magoti, ana intercede. Bwana asifiwe. Praise God. Hakuangalia mume wake amuombee, aliangalia yeye mwenyewe na shida zake. Bwana asifiwe. Na wakati huo wote Ana alikuwa anajua Mungu siku moja atatenda. She was a woman of faith. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama angekuwa na ile imani angekuwa hata amerudi kwao. Bwana asifiwe. Lakini ile kitu inanifurahisha ni kwamba alijua Mungu atamtendea. Na vile tunasoma katika Biblia, kulikuwa na wamama wengi walipitia hiyo hali. Na kila hali inakuanga na sababu yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama ni hali gani unapitia, tukuza Mungu. Hata kama kuna uchungu, tukuza Mungu. Kwa sababu wakati ukifika utaona mema ya Bwana. Bwana asifiwe. Na ndio hata nilikuwa naelezea daktari siku nyingine kwamba siku hizi nimezoea kutosheka na vile kuko. Bwana asifiwe. Ukiona kitu unatarajia itendeke haraka na haijatendeka, shukuru Mungu. Kwa sababu wakati utakaa na uone kuna kitu imetokea mbaya pale mbele, ndio utasema na kweli kumbe ndio Mungu alikuwa anazuia nisifikiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukue na imani kama ya Ana kwamba siku moja kile umekuwa ukiombea, kile umekuwa ukitumainia Mungu atende, atakutendea. Bwana asifiwe. Haijalishi vile watu watasema, kwa sababu kuna watu watakushusha kanisani, kazini, kila pahali, hata kwa ukoo, hata kwa familia. Lakini simama kwa maombi na imani. Bwana asifiwe. Nilikuwa na tafakari, naona hata kama Ana alipitia hii, kuna wanawake walipitia hiyo hali katika Biblia. Bwana asifiwe. Praise God. Tunakumbuka mama ya wakati wa kitabu ulikuwa unakuta hata kama kulikuwa na ile kuaminika kwamba ukuhani ama kutoa dhabihu ulikuwa unafanyiwa na wanaume, wamama walifanya kazi muhimu wakati wa kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati nilikuwa natafakari, naona vile Ana alipitia hii yote, alikuwa mama wa maana sana, kwa sababu kuna kile Mungu alikuwa anataka kutimiza kwa watu waelewe. Bwana asifiwe. Kwamba alikuwa anataka jina la Mungu litukuzwe kwa kupitia kukosa mtoto kwake. Bwana asifiwe. Na mara mingi unakuta Mungu anatumia wanawake zaidi ili ajitukuze. Praise God. Unakuta anatumia mama ili watu wengine waweze kuelewa kwamba Mungu anaishi. Bwana asifiwe. Na hata kitambo ulikuwa unaona wamama walikuwa watu wa kujimwaga mbele za Bwana sana. Praise God.
Na ndio sababu naonanga wamama ni rahisi kulia kuliko wanaume. Bwana asifiwe. Kwa sababu mama akiamua kupiga magoti kwa sababu yako utatii. Bwana asifiwe. Tunajitoanga na roho yetu yote. Bwana asifiwe. Praise God. Na kuna hata wamama kwa Biblia walitenda hivyo. Praise God. Tunaona mfano wa Esther. Esther alisimama akajinyima ili wana wa Israeli wasiuawe. Bwana asifiwe. Praise God. Alijitoa na Mungu akamtumia kuokoa wana wa Israeli. Praise God. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kutumia mama aweze kutimiza neno lake. Praise God. Na nikaona kwamba hata kama Ana alikaa hivyo, Mungu alitukuzwa mwishowe. Bwana asifiwe. Na alileta baraka katika nyumba ya Bwana. Praise God. Lako ni kukuambia usikufe moyo kwa yale unapitia. Wale wanakushusha, wanasema siku hizi unakaa analog, siku hizi hata ujielewi. Ambia Mungu, siku yangu itafika. Bwana asifiwe. Our God is faithful. Bwana asifiwe. Praise God. Na kama unataka Mungu akutumikie ama akutumie, endelea kuinua imani yako na uendelee kuomba Mungu. Bwana asifiwe. Praise God. Tunaona pale mama ya Musa alitumiwa na Mungu ili wana wa Israeli wakaweze kukombolewa. Bwana asifiwe. Tunaangalia pia kuna mfano mwingine kama Ruth. You know the story of Ruth. Bwana asifiwe. Praise God. He is the one who started the story of lion or the lion of King of David. Bwana asifiwe. Kupitia wamama kunakuwa na ushuhuda. Kupitia wamama Mungu anatenda jambo mpya. Bwana asifiwe. Pia kuna mother of Jesus. Bwana asifiwe. Mary, si ndio? Kupitia Mary, kupitia ule mwanamke tuliweza kupata ukombozi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wamama wanakuanga watu wa nguvu. Wakati Mungu anakutumia unaleta utukufu, ila usimame kwa maombi na kwa imani. Praise God. Kwa hivyo Ana alisimamisha imani yake. Na mama, bila imani hata nyumba yako huwezi kujenga. Bila kumwogopa Mungu huwezi kusimamisha hata ndoa yako. Bwana asifiwe. Ninaangalia ingekuwa ni siku hizi, Ana angekuwa asharudi kwao, si ndio? Hiyo miaka yote unaona mtoto wa kwanza amezaliwa, wa pili, wa tatu, na wewe umekaa pale, angekuwa amejikata, si ndio? Lakini Ana alijua Mungu ndiye ako na jibu. Praise God. Akaendelea na maombi. Praise God. Na akiwa pale wakati amesimama, mama wa imani na mama ako na imani kubwa Yesu. Akiwa pale akiomba, amedhihakiwa kiasi na mume wake kumuuliza, kwani mimi sitoshi kuliko wale watoto? Ana amemfuata, wameenda katika hekalu. Praise God. Amefika pale, amekaa kwa kona, anaita jina la Yesu. Praise God. Anaomba Mungu, Mungu nikumbuke. Na ninaona kwamba wakati alikuwa pale anaomba, ile kushushwa haikuisha, hata katika nyumba ya Bwana iliendelea. Bwana asifiwe. Wakati amesimama pale, unajua kuna wakati kwa tunaambiwa, saa zingine kuna mtu anaingia kwa kona anaomba, labda anatubu dhambi ambayo hataki mtu asikie. Bwana asifiwe. Lakini Penina nani, Hana hakuwa hivyo. Hana alienda mbele za Bwana akaomba kwa kumaanisha, akaomba na moyo wake. Lakini hata akiwa pale katika nyumba la Mungu hakukosa kusushwa. Bwana asifiwe. Eli anafika pale anamuuliza, yaani umekuwa mlevi? Bwana asifiwe. Hiyo ni roho ya kususha. Bwana asifiwe. Ako pale yeye ana intercede, anaambia Mungu amkumbuke. Lakini mtumishi wa Mungu ameangalia akaona mama mlevi katika hekalu. Bwana asifiwe. Praise God. Na kuna kitu ilinifurahisha na Ana. Hata wakati aliulizwa kama amekuwa mlevi, alimuita saa. Bwana asifiwe. Yaani alimuongelesha kwa heshima ya mafuta. Bwana asifiwe. Akamwambia pale, mimi ni mama ambaye amesononeka. Bwana asifiwe. Mimi ni mama anapitia uchungu. Bwana asifiwe. Na ninaangalia pale ninaona labda alikuwa anapeleka uchungu wake na Penina, na labda alikuwa anapeleka uchungu wa kukosa mwana, na labda alikuwa anapeleka uchungu wa Elikana kumwambia mimi nakutosha, na anajua atoshi katika maisha yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu ni mama ambaye alikuwa anashindwa aelekee wapi. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Kama Mkristo Ukiwa mama wa imani, kuna mambo ni lazima utapitia. Praise God. Great women passes problems. Bwana asifiwe. Wale wa mama wa nguvu hupitia majaribu. Bwana asifiwe. Alipitia hayo yote kwa sababu alikuwa na imani. Na Mungu hawezi itikia upitie kitu ambao utaweza kuovercome. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ana alipitia shida kwa sababu alikuwa a great woman of God. Bwana asifiwe. Na wakati alikuwa pale anaambia Mungu mahitaji yake, Eli akamwambia unakaa umelewa. Akamwambia hapana, mimi ni mama ambaye ako chini, ako na uchungu. Bwana asifiwe. Mara mingi kama Wakristo tukisikia tumeshushwa, mchungaji amekomenti kitu, tunabadilisha kanisa. Bwana asifiwe. Unaona kitu umeombea haijajibiwa, unasema hiyo kanisa Mungu wao hafanyi. Unaenda kwa wale watu nyumba fulani. Bwana asifiwe. Wacha tujenge imani yetu kwa Mungu. Na kuna wakati inafika, si lazima uende kwa mchungaji umwambie shida zako ati atakuombea na wewe unatulia. Bwana asifiwe. Jimwage mbele za Bwana. Praise God. Praise God. Enda mbele za Mungu umwambie mahitaji yako ni gani. Kuna ile huwezi ambia mwingine. Praise God. Na ndio sababu naona wakati Yesu alikufa, kitambaa ya hekalu ilikatika mara mingi, kumaanisha kila mtu anaweza kwenda mbele za Bwana na umwambie mahitaji yako, umwambie ni nini unahitaji na atasikia. Bwana asifiwe. Na wakati tunaomba tusikuwe wepesi wa kuomba na kutaka majibu papo. Bwana asifiwe. Majibu ya Mungu inakuanga mara tatu. Bwana asifiwe. You can wait, he can say yes, he can say no. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani, imani, imani. Bwana asifiwe. Huu mama alikuwa mama wa imani. Na shida ingine, hata kama alikuwa na ile imani, haikufanya Mungu akose kujitukuza kupitia yeye, kwa sababu ni Mungu alikuwa amefunga tumbo lake ili akajitukuza. Bwana asifiwe. Saa zingine ukipitia mashida usiseme ulirogwa, hujui kama ni Mungu anakutumia ili akaonyeshe watu ukuu wake ndani yako. Bwana asifiwe. This woman was very humble before the Lord. Yaani alikuwa mama wa kumtumainia Mungu hata kama ni nini. Mungu atusaidie tukue na roho ya kuvumilia. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati uko Mkristo, shida ni lazima zitakuja. Utaolewa boma, ukute wale watu hawakupendi. Na kama hawakupendi haimaanishi bwana yako hajakupenda, si ndio? Lakini utasimama pale na uweke imani yako. Praise God. Kwa sababu imani yako ndiyo itakupeleka hatua ingine. Bwana asifiwe. Na bila maombi huwezi kuwa na ile imani. Bwana asifiwe. Ni lazima ukuwe mtu wa kuomba, imani yako ikakue kubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mama alisimama kama mama. She is a great woman. Bwana asifiwe. Na hata kama alikosa mtoto, hakuwa wa kwanza. Tumeona mifano mingi katika Biblia. Bwana asifiwe. Praise God. Mfano wa kwanza ni baba yetu, mke wa baba yetu wa kiroho. Bwana asifiwe. Sara. Bwana asifiwe. Sara alikaa miaka mingi bila mtoto. Bwana asifiwe. Na wakati alikaa miaka mingi bila mtoto, mpaka akaanza kupatia bwana yake option. Bwana asifiwe. Na akaingia kwa majaribu. Bwana asifiwe. Kama Elikana alichukua option B, akaingia kwa shida kwa ndoa yake. Bwana asifiwe. Pia tunaona Rebeka. Bwana asifiwe. Rebeka alikaa miaka 20 kabla hajapata mtoto. Kwa hivyo hii ilikuwa ni kama Mungu kitambo alikuwa anatumia wamama kujitukuza. Bwana asifiwe. Pia tunaona Ruth, wakati Ruth aliolewa ndoa ya kwanza na Boaz, hakuweza kupata mtoto. Bwana asifiwe. Lakini wote, hakuna mtu alikosa kutumikia Mungu kwa sababu amekosa mtoto. Bwana asifiwe. Praise God. Tunaona pia Elizabeth wa Yohana Mbatizaji, hata yeye alikawia kabla hajapata mtoto, lakini Mungu ule alikuwa ndani yao aliwafanya wasimame imara. Hakuna tumeambiwa ali backslide ama aliacha Mungu, walisimama imara. Nini hiyo iko kwako ambayo imekuwa infertile? Bwana asifiwe. Nini hiyo iko kwako katika maisha yako, katika boma yako, inakaa ni kama haina uhai? Ambia Mungu. Just tell God, I need this. Praise God.
Ni watoto wamekuwa ni shida, ni kazi imekuwa ni shida, ni maisha imekulemea, depression inataka kuingia. Just tell God, go to your knees. Enda kama Ana, ambia Mungu, ningetaka kukuona. Nimechoka kuchekelewa na watu wa plot. Nimechoka kulipanga rent kama nimechelewa. Tell God to do something. Bwana asifiwe. Ana hakukufa moyo. Na hata hao mifano tumeonyeshwa kama hao wanawake walikosa watoto, hakuna mtu alirudi nyuma. Hata kama wengine walifanya kama mwanadamu, walisimama kwa imani yao. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama watu watakwambia nini, mine is to tell you, be a prayerful person. Bwana asifiwe. Be a prayerful person. Tunaona mfano wa Ana. Hata kwa wazee unaweza pata shida iko kwa wazee, lakini kitu ya muhimu, vumilianeni kwa maombi. Bwana asifiwe. Kwa sababu pale kama si maombi, Mungu hangeweza kutenda. Na wakati mwingi, wakati tunaenda mbele za Bwana, tumekuwa watu hata wa kuweka nadhiri mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Wakati uko kwa ile shida, unaambia Mungu, ukinitendea hivi nitafanya. Lakini wakati Mungu anatenda, wengi usahau. Bwana asifiwe. Lakini mama wa imani, wakati aliambia Mungu, ningetaka unipatie mtoto kijana. Praise God. Hakuambia Mungu nataka mtoto. Alikuwa specific, nataka mtoto kijana. Bwana asifiwe. Na akasema ukinipatia huyu mtoto nitamleta nyumbani mwako akutumikie. Praise God. Sasa ukiambiwa upeane mtoto wako akae kanisani au anakaa hapa, ni wamama wengi wataitikia? Ni wengi wataitikia? Praise God. Ana aliweka promise yake na ikakuja kutimia. Wakati mtumishi wa Mungu alimwambia amuka na Mungu akutimizie ombi lako. Bwana asifiwe. Na Ana akaenda nyumbani akapata relief, akakula vizuri. Praise God. Kuna wakati Mungu akinena unasikia moyo wako unapata amani. Bwana asifiwe. Wakati unalilia Mungu kwa muda, anafika mahali anakutuliza roho yako. Praise God. Na wakati mama aliambiwa aende nyumbani, Mungu amesikia ombi lake, appetite ilirudi. Bwana asifiwe. Kumbe ilikuwa preparation ya kupata ujauzito. Bwana asifiwe. Na Ana akaenda akapata amani na akakula na akafurahia. Bwana asifiwe. Saa zingine wakati uko kwa shida, hata ukiongeleshwa ama uambiwe option nyingine, unaweza kosa kutafakari hayo. Unaangalia shida yako tu. Bwana asifiwe. Ana angeweza kufurahia akiona hata kama anadhihakiwa na Penina, angefurahia sababu mume wake alikuwa anamuita sweet words. Bwana asifiwe. Alikuwa anamwambia maneno matamu, ninakupenda, ninatosha. Bwana asifiwe. Lakini hata alikuwa anagawiwa portion mara mbili. Bwana asifiwe. Lakini chakula ya mwili kufurahisha Ana. Bwana asifiwe. Alikuwa anataka kuona image yake. Bwana asifiwe. Alikuwa anataka kusikia kilio ya mtoto. Praise God. Lakini Ana alitumainia Mungu na Mungu akatenda. Na kitu ile muhimu alifanya, kile aliambia Mungu, alimake sure ametimiza. Bwana asifiwe. Sisi saa zingine tunabarikiwa tunasahau. Saa zingine unapata ile job unaacha kanisa. Yaani na wakati ulikuwa hauna, ulikuwa best. Bwana asifiwe. Wakati mwingi tunatendi kusahau, lakini Hana hakusahau. Alipopata mtoto aliambiwa na Elikana tumpeleke kwa hekalu. Lakini kwa sababu mama ni mama, praise God. Kwa sababu mama ni mama, akasema huu mtoto ni mchanga. Praise God. Akasema kwanza nimlee mpaka aweze kukula chakula. Praise God. Unaona the heart of a mother. Niweze kulea mpaka afike mahali anakula chakula. Na wakati aliona muda huo umefika, alipeleka mtoto hekaluni kama vile aliahidi. Bwana asifiwe. Saa zingine Wakristo tunakuliwa na mashida ya kujitetea. Bwana asifiwe. Kuna mambo tuliweka mbele za Bwana tukasema tutatenda na tulikosa kutenda, ndiye inatukula siku hizi. Bwana asifiwe. Nikibarikiwa nitatenda, nikipewa hii nitafanya, lakini wakati tulifanya tunasahau. Neno la Mungu linasema usikuwe mwepesi wa kuweka nadhiri mbele za Bwana kama unajua utatimiza.
Utatimiza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninafurahia kwamba hata kama shida zinakuja, kama Wakristo tuweke imani yetu juu. Praise God. Tusiongee mengi. Ana hakuwa mtu wa kuongea mengi. Yake ilikuwa ni kuongea na Mungu. Hata hakuwa na hapo time ya kuongea na mume wake sana, kwa sababu ninaangalia naona labda Penina alikuwa kila wakati anaenda pale kwa mume wake yani kumfurahisha na maneno mingi. Bwana asifiwe. Mpaka Ana angepata nafasi hata ya kukaa pale, lakini alikuwa mwanamke wa maneno machache. Maneno mingi ilikuwa inatoka akienda mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Wakati unapata shida unaendanga wapi? Bwana asifiwe. Wakati umebarikiwa unakuwa Penina ama unakuwa kama Ana? Bwana asifiwe. Unakuwa wewe ni wa kushusha wale wengine kwa sababu umepata watoto, ukuwe kama Penina, ama unakuwa kama Ana. Hata watu wakiongea mambo mabaya yako, hata watu wakikushusha, unaenda mbele za Bwana ama unafanya namna gani? Bwana asifiwe. Kila mtu ajiulize hako upande gani. Bwana asifiwe. Uangalie kama wewe ni Penina ama wewe ni Ana. Bwana asifiwe. Na tuko na Penina wengi sana. Praise God. Kila pahali pa kazi, hata kule manyumbani tumezaliwa. Unakuta kuna mtu mmoja kwa familia yeye anakuwa tu yeye ni kichwa tu. Praise God. Yeye hawezi ambiwa, anakuwa kivyake. Praise God. Lakini tumesoma kwamba tukue watu wa imani, tukue watu wa kuomba sana, tusikuwe wepesi wa kuongea sana. Kuongea kwetu iwe ni kuongea na Mungu. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo Penina, hivyo ndivyo Ana alikuwa. Bwana asifiwe. That you should know your weapon kama Mkristo ni maombi. Kile kitakuja maishani mwako, kuwe kuzuri, kuwe kubaya, your weapon is only prayers. Bwana asifiwe. Praise God. Tuamini Mungu kwamba atatenda, hata ikikawia itakuja kutimia. Bwana asifiwe. Ana alisimama hata kama angepata mtoto, hata kama alidhihakiwa na Penina, lakini hakubadilisha imani yake. Alisimama kama mama na akajua siri ni kukaa ndani ya Yesu. Akajua siri ni kupiga magoti katika nyumba ya Bwana. Alikuwa na sababu ya kuachwa nyumbani watu wakaenda hekaluni, lakini alijua the secret ambayo Penina hakujua. Akajua kukaa ndani ya Yesu na kwa maombi, that is the best weapon to fight all the tribulations. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Wakristo tusimame imara, tuweke maombi mbele. Hata tunapoona vile Yesu anaenda kusulubiwa, tuweke imani yetu juu, tuambie Mungu atusaidie, tukuwe waombezi. Akimwaga ile damu iwe ni kumbusho ya kusema tunaweza endelea mbele kwa imani na maombi. Bwana asifiwe. Tusikufe moyo, tukuwe watu wa kuwa na ujasiri katika imani. Bwana asifiwe. Tuweke ujasiri katika hali ya maisha, kwamba hata kama maisha itakuwa mingi ambaye itakuwa magumu, ambaye haina matunda, tusiangalie tuanze kusema kasongo na nini, tuangalie Mungu. Tuambie Mungu, wewe ndio unatosha. Hata kama tuliteresa, kuteresa sio kuanguka. Bwana asifiwe. Praise God. Watu wakilia wakisema haiwezekani, praise God. Ambia Mungu unaweza, kwa sababu ulinipatia nguvu ya maombi. Na tukiweka nguvu ya maombi, jamii itasimama, baraka zetu zitakuja, tutapanuliwa, kanisa litainuliwa na Mungu atatutenda makuu. May God bless you. Tusimame sote tunapo tafakari hiyo maneno kwamba tuweke imani yetu juu, tusikuwe haraka wa kuongea, tukuwe haraka kwa kuomba na kumletea Mungu mahitaji yetu. Tusikuwe wepesi wa kushusha wale wengine, tusikuwe watu wa kufurahia wakati watu wanaenda chini ama wakati wameshushwa na wengine. Tukuwe watu wa kuinuana. Bwana asifiwe. Tukuwe watu wa kumtumainia Mungu kila wakati. Kama Ana alitumainia Mungu na Mungu akatenda. Hakusikiza ile Penina anasema. Na wewe usikuwe wa kuangalia dunia inaenda namna gani, uanze kusema sasa Kenya imeisha, hata wewe unaona umeisha. Tutumainie Mungu.
Ninapomwalika mchungaji akuje tuwekee kipindi ya kuomba.
Asante sana. Thank you for the message. May the Lord help us that whenever we are confronted with, we'll be able to go before the Lord in prayer in Jesus' name. Let's give tupatie worship chorus as we go before the Lord. I don't know what it's ahead of you, what is within you, what is challenging your life. You can tell the Lord, God is the only one has the answer. But the last portion that the minister shared is that when you make a vow, because sometimes we do a lot of harm to ourselves, that if the Lord you move me from here, if the Lord you intervene in this situation, I will do this and I will do the other. That's the most dangerous portion. Many a time the Lord intervene when we go before Him. Mara nyingi Bwana anaingilia tunapoenda mbele zake, tunapomwambia Bwana, ukinisaidia nimalize hii masomo, Bwana ukinisaidia nipate hii biashara, nipate hii kazi, nami nitakutumikia. Hiyo ndiyo sehemu saa ingine inakuwa na hatari kwa maisha yetu. Mungu ni mwaminifu, Mungu anatenda, lakini sehemu yetu saa ingine tunakuwa hatuwezi kutimiza vile tulimwambia Bwana. Kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes, in Ecclesiastes chapter 5 and verses 5 6 inasema do not vow and not fulfill. Ni vizuri wakati ule umepitia changamoto, mtu akipitia changamoto anakuwa na uwepesi wa kusema mambo, but may you be able to guard your liver, to guard your mouth, that you don't just speak things that may later come to hurt you, come to kuwa hatari kwa maisha yako, kwa sababu Mungu ana utayari wa kutenda. Jesus, I worship you. Whatever challenges before you, for us many a time when we want it to be done, we do a kind of a promise to God. We do a kind of a vow. If the Lord will do this to me, if the Lord will intervene, I will do this. But when the Lord does it, we forget everything. May the Lord help us. Bwana tusaidie. Tunapoenda mbele zake Bwana, sijui ni jambo gani hilo unaona mbele zako, na sijui ni mahali gani unamwambia Bwana, Bwana, hii shamba ikinipa matokeo, ikinipa mavuno, na mimi nitaleta kwa nyumba yako. Lakini wakati Bwana amekupa mavuno, unaanza kuona haitoshi, unaona kuona gunia haitoshi. Father Lord, may the Lord help us. Baba, Rabbi I worship. Wacha zitupungue, wacha Bwana aongezeke.
Jionji moyoni mwako, kwani mara nyingi tunafanya ombi mbele zake Bwana juu ya ukosefu na changamoto ambazo tuko ndani yake, na tunamwambia Bwana mambo mengi sana tunaweka nadhiri kwake, lakini wakati imetimia tunaanza kujiona tena kama tuko ndani ya tena changamoto nyingine bado haijafikia. Wakati Hana alimwambia Bwana, ukinipa mtoto kijana, nami nitamrejesha kwa nyumba yako na kutumikie. Hivyo ndivyo alivyofanya wakati mtoto Samueli alikuja. Wewe umefanya nini na Samueli wako? Ahadi hiyo ulimwambia Bwana, nipe kazi na mimi Bwana nitakutumikia, nipe mume na mimi Bwana nitakutumikia, nipe mke na mimi Bwana nitakutumikia, nipe biashara na mimi Bwana nitakutumikia, nipe hiki, nipe gari, nipe nyumba, nipe masomo. Je, have you been able to reciprocate that gifting of God? Sometimes even when we in a bed, in sickness, challenging health, we tell the Lord, God, heal me, niponye Bwana, takutumikia. Baada ya kupona unafanya nini? Father God, forgive our sinful life. Forgive us, Lord. We have gone astray. Bwana, tunakuwa wepesi hakuja mbele zako na nadhiri kwa sababu ya hali tuko ndani yake, kwa sababu ya changamoto tunazozipitia. Lakini wewe Bwana, kwa uaminifu wako unakutana na haja yetu, unakutana na hali zetu, na baada ya kupata nafasi ya kukushukuru, ya kusema asante, tunaona tena kupungukiwa, tunaona tena kutokutosheleka. Bwana tusamehe, Bwana tusamehe. Mwana Yesu Kristo, tunapopitia kumbukumbu aliyepitia, akateswa, akajeruhiwa, tumesahau hata kwa nini tunakiri wokovu. Bwana, Bwana tusamehe ya kwamba wengi wamegeuza wokovu kuwa ni mali, wokovu kuwa ni vitu vya dunia hii, lakini Yesu alitufia msalabani tulithi Baba ufalme na Bwana uzima wa milele. May we be reminded, our Father. May we be reminded of this in Jesus' name. Bwana wa mbinguni, tunapofanya toba, even when we confess before you, O God, we say, my Lord, may you write our name in the book of life. And no more to sin, O God. But within no time we forget everything, and sin comes in our life. May you forgive us, O Lord. Tusamehe Bwana, tusamehe Mwokozi. Pokea heshima, pokea utukufu Bwana wa kutukumbusha mchana wa leo kwamba tunahitaji tunapoenda mbele zako Bwana, ina ombi kwa sababu ya changamoto, twahitaji kukumbuka kwenda Silo, kwenda madhabahuni, kwenda mbele zako na kushukuru Bwana. Bwana wa mbinguni, kumbusha wengi mara ambapo tulianzia na wewe, mara ambapo Bwana umetutoa ili Yehova Aweze kutimiza nadhiri zetu. Heshimika, inuliwa kwa jina la Kristo Yesu Bwana, tuomba na kushukuru. Amen and amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Maybe you are in our midst, you are not well, you are challenged otherwise. I invite you in front quickly as one of us can take a step of faith because of the family of Dan Mwema, as I mentioned, that you may pray for that young kid. Not all of us will be able to even get to Murumba and see them, but you can do a prayer of faith here in the name of Jesus. Eunice, Deaconess News has come, stand on the gap of this family. Their dear family, since we have been together, worship together, they have been there for us. We praise the name of the Lord Jesus. Anyone else is, maybe you are sent by a word that when you get to the house of God, just remember me in prayer, or yourself, you are challenged, just come. We just stretch our faith. We just commit ourselves before the faith in the name of the Lord. Father Lord, just the kanisa tunyoshe mikono yetu. You know, when one is challenged, the Bible says the church is like a body. The body, when one is unwell, one part of your body is unwell, is like the entire body is unwell. When you are struck maybe by a stone, you stumble, unasikia wakaa kinywa kinasema, "Hey, nimeumia sana." That is the way, the symbol of the church. That if one of us is unwell, we should all be unwell. We should be all be challenged and can all stand before the Lord in prayer for good health. Father, in Jesus' name, we join our faith and our God before you. That my Father and our King and our Savior, that my Father God, you are the greatest healer, you are the greatest physician. You healed us many, many years, oh God. Through the stripes of Jesus Christ, we were healed, our King. We commit our brothers and our sisters. My Father, we are those who have been presented here. We pray in the name of the Lord Jesus. May the healing take place wherever our brothers are, wherever our sisters are, wherever our kids are. My Father, my God, in the mighty name of the Lord, we speak healing in the mighty name of the Lord to Lorena, wherever she is now. My Father, my God, we pray that the doctors, as they diagnose her, as they give the test, as they give the treatment, my Father, may you be involved. And any other, my Father, who is unwell in our midst, who is represented here, we pray, my Father, we cancel the spirit of trial and error method in the mighty name of the Lord. That it shall not take place in the body of our beloved one. In the mighty name of the Lord, there shall not be a specimen test in the name of the Lord. God, my Savior, there shall be healing. And he take place in the name of Jesus. May you direct the doctors. May you direct whoever is involved, my Father, in their treatment. God, my Father, we refuse the spirit of confusion that my Father has caused the life of many. We cancel, we refuse in the name of Jesus. That my Father, my God, you are the one director, even the medicine to the right arteries, to the veins, in the name of Jesus. Father God, yes, you are the one who has given the knowledge of the doctors, the nurses. But Lord, we ask, Father, for direction in all this, and the honor and the glory shall turn to you. Father God, thank you for everyone who is here and well, who is presenting a friend. God, here we speak healing in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We do pray and give thanks. Amen and amen. Hallelujah. Give a clap of to the Savior. We are well in Jesus' name. Amen and amen. Amen and amen. May the Lord bless you and keep you. May the Lord face shine upon us. May the Lord grant us peace in Jesus' name. And now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love Holy Spirit and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. We are well in Jesus' name. Amen. Thank you. Thank you. Don't just walk quick. Just a minute. Just have a seat in Jesus' name.